Na mtazamaji wa Manara TV, karibu hapa, na leo bahati nzuri kabisa tumepata bahati ya kukutana na wachambuzi wa mchongo. Tunakwenda kuchambua nao game ya Klabu Bingwa Afrika, Ligi ya Mabingwa Afrika, lakini pia na kombe la shirikisho. Kumbuka Yanga Afrika wao wametupwa na Rivers United ya Nigeria, lakini kwa upande wa Simba wao wametupwa Wydad Casablanca Morocco kule, wanarudi kule kule kwa goli 3-1, goli 3-0. Raja ya Casablanca walifanya hivyo. Sasa hivi ni zamu ya Wydad Casablanca. Tunakwenda kuwasikiliza wachambuzi wa mchongo, wao wanachambuaje gemu hizi, wakianza na gemu ya Yanga Afrika, baadaye watamalizia na gemu ya Simba Sports Club. Karibu, utajitambulisha lakini pia utaingia kwenye uchambuzi.
Mi naitwa Headmaster, kichwa kikuu, mchambuzi wa mchongo.
Ya, mimi naitwa Gansley, mzee wa tashwishwi na mchambuzi wa mchongo. Tashwishwi namna hiyo.
Exactly.
Tashwishwi ni nyingi sana.
Naam, tashwishi ni nyingi na hasa ukizingatia ligi ya mabingwa ndio ina tashwishi zaidi ambazo zinajitashwishisha.
Tashwishwi namna hiyo.
Exactly.
Leo tukikumwagia tashwishwi nyingi za kutosha ndani ya Manara TV. Na huu uchambuzi wa mchongo bwana, huu mkubwa huu.
Exactly, ni mkubwa kwa kweli.
Naam. Sasa tumeona draw za zimechezeshwa hii wiki. Sasa hivi tunaelekea mwisho wa wiki, lakini tumeona draw zimechezeshwa shirikisho pamoja na klabu bingwa Afrika, na tumeona tukianza na shirikisho ambapo tumeona timu ya wananchi Yanga wamepangwa na timu ya Rivers United ya kule Nigeria. Kwanza wewe unahisi ukiachana na wa Nigeria kuyakanyaga, ni nini kingine tunategemea watatu surprise, kwa sababu lazima watafungwa magoli mengi?
Oh, mkausho.
Mkausho.
Mkausho kwa sababu ukiangalia jina Rivers maana yake ule ni wingi wa mito, na mto ukiwa mmoja unaitwa mto. Kwa hiyo na ukiangalia Yanga walipo wako mpakani mwa mto Msimbazi. Kwa hiyo watakuwa wanaenda kutoa adhabu kwa Rivers kulingana na wanajua ni mto wa jirani yao. Kwa hiyo niseme tu Rivers ameyakanyaga kwa sababu ya jina Rivers, yani mto.
Jina gani?
Kwa hiyo wao Yanga wanajua kabisa ule mto kuna jina limefichwa pale mbele ambao ni Msimbazi. Kwa hiyo wanaenda kupiga, wanajua ni mto wa majirani zao, wanapiga huku wanaukausha mto.
Tashwishwi namna hiyo.
Exactly.
Kwa mfano sasa tuchukulie, inawezekana ni kweli kwa sababu Yanga wako vizuri. Kwa mfano Yanga wakashinda magoli zaidi ya 3, wewe unahisi ni vionjo gani vitakuwepo kwa Wanigeria? Kwa sababu Wanigeria tunajua wana vionjo vingi kama Jae. Unahisi wakifungwa goli, kila goli watasaundi vipi?
Oh, Yesu.
Yesu.
Jesus. Oh my Lord. Kwa hiyo tutegemee vitu kama hivyo kwa wa Nigeria. Uzuri wa Nigeria ukiwafunga wao huwa hawalii wala hawaendi kutukana mitandaoni, ila wana vionjo vyao kama hivyo Jesus, Shae. Kwa hivyo tuvitegemee sana uwanja Chineke tuiwewe.
Chineke.
Kwa hivyo tuvitegemee sana kila goli litakapokuwa likiingia. Na niseme tu sasa, nahisi tu ni mama yetu wa nchi Mheshimiwa Mama Samia Suluhu hajanyanyuka kusema, lakini naamini hatua ya robo finali ataongeza kibunda.
Yeah. Na nimeangalia vizuri group la kwa Yanga, yale magrupu yamepangwa mara mbili mbili. Upande wa kulia niliona kuna wale weupe watatu na mweusi mmoja ambaye ni nani alipotoka Azizi Mimosa. Lakini upande wa Yanga huku Yanga ana mtelezo kaka. Tumeona kule kuna Mwarabu mmoja tu ambaye ni Pyramid, lakini kuna Yanga na lakini kuna Yanga, kuna Rivers na kuna Gallants wale wa South Africa. Unahisi Yanga kuwachanganya na weusi wengi ni nini hata tija kwa timu ya wananchi?
Oh, ni wananchi wenyewe,
Wananchi wenyewe hata kama ni wapinzani.
hata kama ni wapinzani. Na kitu ambacho hujui, ile timu yenye asili ya Kiarabu ambayo pia na yenyewe ilikuwa inategemewa ikutane na Yanga, waliomba CAF kwamba msitukutanishe na hawa. CAF wakahoji kwa nini, akasema hawa ni wale wanawagongaga sana Waarabu. Kwa hiyo wakabidi waitoe kwenye ile draw, ikabidi Rivers na yeye alikuwa amesali sana asiweze kukutana, maana kipigo kingekuwa ni cha moto.
Naam.
Na exact.
Tashwishwi namna hiyo.
Na
Na tukiachana na Yanga, lakini pia Simba Sports Club. Ni mkosi gani huu wa kuwa wanakutana na Casablanca? Kwa sababu mechi iliyopita walikuwa Morocco, walicheza na Raja Casablanca, na sasa hivi wamekutana na Wydad Casablanca. Huu ni mkosi gani huu?
oh! Mkosi full tashwishwi,
Mkosi full package.
full package. Yani kama kuna mkosi ambao sasa umejitosheleza, mkosi ambao haujayumba, ndio huu ambao tunaita mkosi full package tashwishwi. Ukiangalia Simba mechi za kwenye makundi alikutana na Raja Casablanca akala tatu, na tunajua kabisa Raja ni mdogo wake na Wydad.
No.
Wydad ndio kaka yake Raja.
No.
Kwa hiyo anaenda kukutana na kaka mtu, kipindi hicho mdogo mtu alimpiga.
No.
Kwa hiyo sasa tuseme kwa raundi hii hatopigwa.
Nikurahisishe, alimkung'unta.
Na
Magoli yakiwa mengi ni kukung'untwa.
oh, exactly. Ile alimkungunta, lakini hii ni kuhakikishia wakikaa vibaya hawatapigwa wala hawatakung'untwa, ila watachabangwa.
Watachabangwa.
Watachabangwa kwa sababu kaka mtu hatotaka azidiwe na mdogo mtu. Kwa hiyo niseme tu kitakachombeba sana Simba ni kubadili misemo.
No. Naam.
Na
Wewe unahisi sasa Raja Wydad Casablanca pamoja na wale wengine kina Mamelodi, baada ya kudraw ile kuchukua zile draw zile wakakutana na Simba, ni nini waliwasiliana? Kwa lazima waliwasiliana.
yeah. Oh! Mamelodi baada ya kuona sasa wa Wydad amekutana na Simba kwenye ile draw, Mamelodi walipiga simu Wydad wakawaambia afadhali yenu nyie,
Naam. Mmepita bila kupingwa.
kila laheri. Kwa hiyo unaweza ukaona kila mmoja alikuwa anamtamani Bobu Juni.
Ni kweli.
Kwa hiyo Bobu Juni alikuwa yani kila mmoja anamtamani kwamba ni bora nipewe Bobu Juni kwa sababu nakuwa na uhakika kama ameshauliwa mbugani hata huku akija na mfuturu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi Wydad mpaka sasa hivi hawafanyi mazoezi, wameamua walale,
Wamepata kitonga.
wamepata kitonga, ni kama vile uko kwenye wifi na umepewa password, si ni kuperuzi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hicho ndio wanachokifanya Wydad.
Naam.
Na exact.
Tashwishwi usiku wa draw zilipokuwa tunafanyika, usiku ule za ufukunyuku, baada ya draw nilikutana na Robertinho Manzese. Unahisi alikuwa anaenda wapi?
Oh, kiraruraru kilimpanda kiraruraru, kwa sababu baada ya ile draw ilipokuwa ikichezeshwa walikuwa wamekaa na msemaji wa timu.
Kilimpanda.
Alivyoona sasa amepangwa na kaka yake Raja ambaye ni Wydad, alipandwa kiraruraru akaaga kwamba anaenda kulala posta, lakini akaonekana Temeke.
Naam.
Na kile kiraruraru kwa paniki aliyokutana nayo, nikwambie tu ndo Mbrazili wa kwanza kunywa alkasusu. Alikutwa pale Temeke anajishindilia alkasusu za kutosha. Na exact.
Tashwishwi namna hiyo.
Na
Sasa ili Simba sasa ishinde kwenye hizi mechi inatakiwa ije na mbiu gani, kauli mbiu? Kwa sababu kuna kauli mbiu kwa Mkapa atoki mtu, do or die na mingineyo. Waje na ipi?
oh, kwanza wabadilishe.
Wabadilishe.
Kuna ile kauli mbiu wanasema nyuma mbele mwiko, wanasema daima mbele nyuma mwiko.
Hatu sio kweli.
Yaani tutamfunga yoyote atakayepita mbele.
Na
Kama watamfunga yoyote atakayepita mbele, hii kauli inabidi waiongezee ndio itawabeba.
iweje?
Tutamfunga yoyote atakayepita mbele na nyuma.
Na
Kwa sababu ukisema atakayepita mbele, Wydad unaweza wakapita nyuma. Kwa hiyo wakipita nyuma unaweza ukaona tayari inakuwa kuna tashwishi.
na
Kwa hiyo niseme tu sasa Simba waje na msemo mwingine, hata wakisema waje na msemo hata kusema jamani Wydad tunaomba samahani, na yenyewe pia ni msemo ambao unaweza ukawabeba.
na
Kwa Waarabu wakiona umewaomba samahani unajua umewaheshimu. Kwa hiyo wakianza
au ule hata utawafaa ule nanili kwamba tuliumbwa kwa udongo na udongoni tutarudi.
tawafaa sana, maana Wydad watakuwa wanaona kumbe tunacheza na marehemu. Kwa hiyo wataingia kwa kurelax. Kwa hiyo kwa mfumo huu sasa wasije na msemo wa kibabe, Wydad watajua wanaenda vitani. Na exactly.
Tashwishwi namna hiyo.
Na
Beki atakuwa Onyango kweli hiyo mechi au Watampumzisha kwa sababu ni kijana mdogo.
Oh, kwa taarifa zilizopo kama Onyango ataanza, mpaka sasa hivi Wydad wana goli 3
Na kwa nini?
na moja la penalty.
Afu kweli hii mechi niliangalia, niliota.
Yeah.
Niliona kuna penalty 6, afu Onyango analalamika, sikujua zina upande upi.
Na ndoto zako huwa nazijua ni za ukweli. Kwa hiyo tuombe tu huyu Kinda Onyango apumzishwe ili tashwishi zipungue kule golini. Exactly.
Nguvu moja.
Isiwe moja moja haiwezi kutosha. Waite manguvu.
Mengi.
Manguvu mengi ndio yatawasaidia. Na exactly.
Tashwishwi? Yes. Tashwishwi kweli kweli.
Bana, mtazamaji wa Manara TV, imani yangu utakuwa umepata uchambuzi uliotukuka kabisa kutoka kwa wachambuzi wa mchongo. Wamekuchambulia gemu hizo mbili. Kumbuka gemu ya kwanza ilikuwa kombe la shirikisho Yanga Afrika dhidi ya Rivers United ambayo hii itaenda kupigwa nchini Nigeria. Lakini game ya pili itamalizika kwa Mkapa kwa maana ya nyumbani. Lakini game ya pili ni kombe ligi ya mabingwa Afrika, Simba Sports Club dhidi ya Wydad Casablanca. Game ya kwanza inapigwa hapa nyumbani, lakini ya pili inakumalizikia Morocco, ambapo utajua nani anakwenda nusu finali katika michuano hii tofauti. Mama, mpaka kufika hapo mimi niseme sina la ziada, siongezi chochote. Unacho cha kuandika, kipi ambacho kimekuvutia katika uchambuzi huu kutoka kwa wachambuzi wa mchongo? Jina langu ni David Felician. Kumbuka hii ni Manara TV, lakini jukumu lako pita pita basi pale, subscribe pale, hiyo endelee kuwa mwanafamilia bora kabisa wa chaneli yetu. Lakini jambo lingine pia tufate basi TikTok, tunapatikana hivyo, Facebook, Twitter na Instagram kwa jina hilo hilo la Manara TV underscore. Ukifanya hivyo unakuwa mwanafamilia bora kabisa wa chaneli yetu. Asante na siku nyingine.